Moja, tumeambiwa ni baadhi ya taasisi kutoshiriki michezo ya SHIMMUTA, na tumeambiwa taasisi nyingi zinashindwa kushiriki kutokana na aidha kutotengewa fedha katika bajeti au fedha zilizotengwa kutumika kwa matumizi mengine. Sasa mlezi wenu nasema hivi, hii sio sawa sawa, sio sawa. Lazima michezo ipewe kipaumbele kama majukumu mengine muhimu ya taasisi, mashirika na makampuni. Kwa nataka kuwasisitizia viongozi wa taasisi, mashirika na makampuni ambao ni wanachama wa SHIMMUTA, muhakikishe fedha zinatengwa kila mwaka, lakini pia muwaruhusu watumishi wenu kushiriki michezo. Wapo wana michezo mahiri kabisa hapa, lakini hamkuwapa sare za michezo. Kwa hiyo muhakikishe michezo ya mwaka kesho, ndio maana nawaangalieni huko, muhakikishe timu zenu wanazo sare, na mimi nitaendelea kufuatilia swala hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia viongozi wa SHIMMUTA, ninataka taarifa ya taasisi na mashirika, makampuni ambayo yameshindwa kufanya hivyo kuanzia mwaka huu. Kwa hiyo ambao hawakuleta timu hapa, mniletee taarifa. Jambo la pili, tumeambiwa wapo viongozi ambao hawatoi ruhusa kwa viongozi wa kamati tendaji kushiriki vikao vya shirikisho. Sasa hapa nataka pia niwakumbushe viongozi wa taasisi, mashirika na makampuni kwamba vikao hivi ni kwa mujibu wa katiba ya shirikisho, na kama viongozi hawa wa kamati tendaji ambao walichaguliwa, kama mnawazuia kushiriki vikao hivi, kwanza wanakosa fursa ya kuwasemea wafanyakazi wenzao waliowachagua, lakini pia wanashindwa kuchangia maandalizi ya mipango na mikakati ya kuiendeleza SHIMMUTA. Kwa hiyo ninawasihi viongozi wa taasisi, mashirika na makampuni binafsi, muwaruhusu viongozi wa kamati tendaji washiriki kwenye vikao vya uongozi kila inapohitajika kwa maslahi ya wafanyakazi na taasisi zetu. Lakini kwa sababu hiyo ninawashukuru na kuwapongeza viongozi wa taasisi, mashirika na makampuni yote binafsi mnaoshiriki mashindano haya ya SHIMMUTA 2022. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hatukuzungumza mapema, lakini nitapenda kuwaandalia zawadi ya cheti cha uongozi bora wa michezo hawa wakuu wa taasisi waliowaleta wana michezo. Kwa hiyo muandae utaratibu wizarani, na mimi ningependa niweze kuwatunukia cheti cha uongozi bora wa michezo mimi mwenyewe. Jambo la tatu ni shirikisho kukosa fedha za kuweza kujiendesha kwa kuwa mnategemea ada za wanachama peke yake, na taasisi nyingi kutokuwepo kwenye shirikisho, na wengine hata walioko kwenye shirikisho hawalipi michango yao kwa wakati, na baadhi ya taasisi tumeambiwa hazishiriki michezo ya mwaka kwa kuwa hawakulipa ada ya wanachama. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii kuwahimiza wanachama wote kulipa ada zao kwa wakati, maana bila fedha shirikisho haliwezi kujiendesha.
Lakini nawahamasisha pia shirikisho muwe wabunifu zaidi kutafuta vyanzo vingine vya kupata fedha za kuendesha shirikisho. Kwa hiyo mojawapo, hebu mfikirie kufanya mabonanza ambayo yatashirikisha wadau. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, hili liko chini ya uwezo wako. Hebu wasaidie viongozi hawa, shirikiane na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuona kama baadhi ya balozi zetu zinaweza zikatusaidia. Lakini pia zipo taasisi na mashirika na makampuni ya kimataifa ambayo yanayo dhamira ya kudhamini shirikisho na shughuli zake. Kwa hiyo mpanue wigo wa kujitangaza ili kupata washirika zaidi na fedha ambazo zaidi ya fedha zinazotokana na ada na michango. Napenda nizihamasishe taasisi nyingine na makampuni binafsi kujiunga na shirikisho letu ili tuweze kukua na kuleta tija katika jamii. Lakini pia hii ni fursa ya kuibua vipaji vya wafanyakazi na kuongeza hamasa ya michezo nchini. La mwisho ambalo ningetaka kulisemea ni shirikisho kutokuwa na ofisi ya kudumu. Ninaamini viongozi wa SHIMMUTA hili ni la kwenu wenyewe. Hebu mkae na wanachama muone namna ya kupata ofisi ya kudumu. Mkishalijadili njoni mnishirikishe, tutaona namna ya kwenda mbele. Kwa hiyo mimi na imani hili tutaliweza tu kwa haraka. Lakini kubwa ninachotaka kuwaomba wanamichezo, uharibifu wa mazingira, uharibifu wa vyanzo vya maji, kutupa taka ovyo ni tabia watu. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana viongozi wa SHIMMUTA, tutumie michezo hii pia kuhamasisha utunzaji wa mazingira na usafi katika maeneo yetu tunayoishi. Kusema kweli, tatizo tulilo nalo ni tatizo kubwa. Hii tabia watu ya kukata miti ovyo, kuchoma misitu, tunatupa takataka ovyo, tunachafua vyanzo vya maji, tuna kilimo cha kuhamahama, tunajenga ovyo ovyo, tuna ufugaji usiozingatia tija. Sasa madhara yake, wanamichezo wenzangu, sasa tumeanza kupata ukame wa muda mrefu, mvua hazitabiriki, uoto wa asili unapotea, vyanzo vya maji vinakauka, alafu mijini tumeanza kulia hakuna maji, na vijijini pia. Sasa tukiacha hali hii iendelee, itakuwa ni kosa kubwa sana Watanzania wenzangu. Kwa lazima tutunze mazingira yetu, lazima tutunze vyanzo vyetu vya maji ili tuache nchi nzuri kwa wanamichezo wajao, watoto wetu. Kwa hiyo napenda niwakumbushe kwa mara nyingine tena, taasisi, mashirika ya umma, makampuni binafsi, muhakikishe mnafanya usafi katika maeneo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo hii wakati wote ilipokuwa inafanyika katika mkoa wetu wa Tanga imeimarisha sana uchumi wa mkoa wetu wa Tanga. Muda wote nyumba za kulala wageni zimejaa, migahawa inapata wateja, mama ntilie wanamaliza kwa wakati na chakula kilikuwa hakitoshi. Kwa yote hii maana yake fedha zimebaki kwa wananchi wa mkoa huu wa Tanga. Lakini pia tumejenga mitandao na kufahamiana na kusaidiana sehemu za kazi, na nimepewa taarifa watu wameshaanza kusaidiana katika michezo hii. Hongereni sana wana michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kuwakaribisha viongozi wote, wana michezo na washiriki wote wa mashindano haya katika mkoa wetu wa Tanga. Ni wasihi tu kabla hamjaondoka Tanga, Nakaribishwa kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika mkoa wetu wa Tanga, ikiwa ni pamoja na mapango ya Amboni, Magoroto, mbuga za wanyama za Saadani na Mkomazi, pamoja na mbuga mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini siku mkiondoka, msahau kuondoka na dagaa wetu wa Uono. Lakini kubwa kabisa, katika sisi watu wa Tanga ni wakarimu na ni sehemu ya utamaduni wetu, msije kusahau kuoga maji ya viungo mkiwa hapa Tanga. Ukiwa Tanga kama hujaoga maji ya viungo utakuwa hujafika Tanga. Ndio maana ulikuwa unamsikia hapa mgeni rasmi mshereheshaji anasema ameanza kutakata ni sababu ya maji au ya viungo. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo hii wakati wote ilipokuwa inafanyika katika mkoa wetu wa Tanga imeimarisha sana uchumi wa mkoa wetu wa Tanga. Muda wote nyumba za kulala wageni zimejaa, migahawa inapata wateja, mama ntilie wanamaliza kwa wakati na chakula kilikuwa hakitoshi. Kwa yote hii maana yake fedha zimebaki kwa wananchi wa mkoa huu wa Tanga. Lakini pia tumejenga mitandao na kufahamiana na kusaidiana sehemu za kazi, na nimepewa taarifa watu wameshaanza kusaidiana katika michezo hii. Hongereni sana wana michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kuwakaribisha viongozi wote, wana michezo na washiriki wote wa mashindano haya katika mkoa wetu wa Tanga. Ni wasihi tu kabla hamjaondoka Tanga, nakaribishwa kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika mkoa wetu wa Tanga, ikiwa ni pamoja na mapango ya Amboni, Magoroto, mbuga za wanyama za Saadani na Mkomazi, pamoja na mbuga mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu wa Tanga. Lakini siku mkiondoka, msahau kuondoka na dagaa wetu wa Uono. Lakini kubwa kabisa, katika sisi watu wa Tanga ni wakarimu na ni sehemu ya utamaduni wetu, msije kusahau kuoga maji ya viungo mkiwa hapa Tanga. Ukiwa Tanga kama hujaoga maji ya viungo utakuwa hujafika Tanga. Ndio maana ulikuwa unamsikia hapa mgeni rasmi mshereheshaji anasema ameanza kutakata ni sababu ya maji au ya viungo. Hapa mheshimiwa mgeni rasmi, maji tunaonja kama inavyoonjwa chai kama yamekolea viungo kabla hujaoga. Mama Samia ameelekeza na serikali ya mkoa na wilaya ya Mkinga imeshatenga ekari 300 kwa ajili ya kujenga kijiji maalum cha michezo cha viwanja vya michezo mbalimbali vya taifa.
Kama unavyofahamu, shirikisho hili la michezo SHIMUTA linaratibu na kusimamia michezo mahala pa kazi na mashindano ya kila mwaka kwa niaba ya serikali. Kufanyika mashindano haya ni kukidhi agizo na kalenda ya michezo ya serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka kwamba wakati ukizindua mashindano ya Shimiwi mkoani Morogoro mwaka jana, ulieleza wizara pamoja na BMT kuhakikisha kwamba mashirikisho yote yanajihusisha na michezo kwa wafanyakazi na mashirikisho mengine yanafufuliwa na kuhakikisha yanaendesha mashindano hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hadhara hii ni kuhakikishie kuwa agizo hilo limetekelezwa na mashirikisho yote yanafanya mashindano yao kama ambavyo viongozi wa SHIMUTA wameweza kubainisha mahali hapa. Shimiwi wamefanya mashindano mwaka jana na mwaka huu pia. SHIMUTA wamefanya mashindano yao mwaka jana na mwaka huu pia. Lakini pia SHIMISEMITA ambao hawakufanya mashindano kwa muda mrefu wamefanikiwa kufanya mashindano yao mwaka huu. UMISAVUTA wamefanikiwa kufanya mashindano yao mwaka jana na mwaka huu pia wanatarajia kufanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie kuwa maagizo yanayoendelea kufanyiwa kazi kwa ustawi wa michezo na wafanyakazi pamoja na kuibua vipaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikuhakikishie kwamba wizara kupitia Baraza la Michezo la Taifa yaani BMT itaendelea kushirikiana na mashirikisho haya Na kuhakikisha wanaendelea kusimamia michezo mahala pa kazi na maeneo mengine pia.
Mashirika, makampuni na baadhi ya taasisi kutokuwa wanachama wa SHIMMUTA. Mheshimiwa Mlezi, leo tunasema hapa tuna taasisi 52, lakini mashirika, mataasisi na kampuni binafsi ambazo tunazo kwa ujumla wake ni 102. Kwa hiyo tunaona tuna tofauti ya taasisi 50 ambazo sio mwanachama wa SHIMMUTA. Tunaomba utusaidie kuwaeleza wakuu wa taasisi hizo kuona umuhimu wa kujiunga na shirikisho kwa kuwapatia haki watumishi wao. Sisi kama shirikisho tunaamini wafanyakazi wakirudi makazini kutoka kwenye michezo hii ambayo tunaifanya, wanakuwa na ari mpya na nguvu mpya ya kutekeleza majukumu yao, ambayo tunaamini hata uzalishaji katika taasisi unaongezeka. Changamoto ya pili ni mashirika, makampuni na taasisi baadhi kutoshiriki michezo ya SHIMMUTA. Mheshimiwa Mlezi, imekuwa ikiripotiwa kuwa taasisi nyingi zinashindwa kushiriki katika michezo ya SHIMMUTA kutokana na kutotengewa bajeti na mara nyingine bajeti za michezo kutopewa kipaumbele, kwa maana ya kwamba taasisi inaweza ikawa imepangiwa bajeti ya michezo, lakini inapofikia sasa wakati ule wa taasisi kuhudhuria michezo hii wanashindwa, na mara nyingine kuambiwa kwamba fedha hizo zinaelekezwa kwenye kufanya majukumu mengine. Tunaomba serikali itusaidie kutoa waraka kila taasisi nchini iwe na sera ya michezo mbali na sera kuu ya michezo ya taifa.